Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga. Mheshimiwa Robert Chacha Moboto ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana mawaziri, nimpongeze sana kaka yangu Bashungwa pamoja na manaibu waziri kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya. Nimpongeze kaka yangu Katibu Mkuu Profesa Shemdoe na timu yake nzima. Kwa kweli wamekuwa wasikivu na kazi kubwa inafanyika. Mheshimiwa Spika, jambo la pili hapa ni mradi wa TACTIC. Mradi huu umeanza muda mrefu sana na nimeona serikali imeeleza vizuri katika ukurasa wa 92. Mradi wa TACTIC wa miji 45 Singida mjini ikiwemo. Lakini kwenye ukurasa wa 45 tumeelezea sana TARURA. Kazi ya TARURA ni swala la barabara. Sasa mradi huu na fedha zote hizi tukizungumzia kwenye barabara peke yake, mtakuwa mmetubana sisi ambao tayari tulijua mradi huu unaenda kuboresha maeneo yetu ya masoko. Unless otherwise sijaona kwenye budget. Ufafanuzi nitauomba Mheshimiwa Waziri mtueleze. Mwanzoni component ya mradi huu wa TACTIC ulikuwa unazungumzia masoko. Pale Singida mjini tuna soko la vitunguu. Soko lile lilikuwa linajengwa kuwa soko la kimataifa, linagharimu zaidi ya bilioni 6 na upembuzi yakinifu umeshafanyika. Na sisi tumewaeleza wananchi kwamba serikali inafikia hatua za mwisho katika kuja kukamilisha ujenzi wa soko hili la kimataifa la vitunguu. Lakini humu ndani sijaona. Nitaomba serikali ije majibu. Lakini bei yake, tuna soko kubwa pale la majengo ambalo nalo linatakiwa lijenge kuwa soko la kisasa na katika kupitia mradi huu huu wa TACTIC. Sasa sijaona hapa tukizungumzia masoko, naona miji 45 tunazungumzia habari ya barabara, lakini miji 45 mmeweka fezi, jambo jema sana. Sisi tuko kwenye fezi ya pili, tutasubiri, lakini tutasubiri tukiwa na component zote. Mji unakuwa, mji ambao sisi tunatarajia uwe jiji, hauwezi ukawa jiji kama masoko haya tujayajenga kuwa masoko ya kisasa. Mheshimiwa Spika, eneo jingine nitaiomba sana serikali, Mheshimiwa Waziri, ofisi yetu ya manispaa, jengo la utawala tulishawaomba na tumeleta ramani na kila kitu. Tunahitaji kujenga jengo la utawala ambalo linaendana na hadhi ya Singida mjini. Na kwa mazingira hayo nitaomba Mheshimiwa Waziri kwenye bajeti hii mtuzingatie tujenge jengo la utawala la kisasa. Sasa leo wenzangu wa Singida DC kule, wenzangu wa Uitigi huku wapi wana jengo zuri, mimi ndio mwenye mji wa kisasa una kila kitu, alafu jengo limebaki kuwa la kizamani. Hapana, niwaombe sana tuhakikishe tunaweka jengo la kisasa. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya jambo jema sana. Sisi tulikuwa na changamoto hospitali ya wilaya na tukaomba hospitali ya mkoa ile tukabidhiwe, na hapa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Ummy akiwa wizara hii alitoa maelekezo hivi tunavyozungumza mwezi wa 7 kwa maelezo yao kwamba watatukabidhi majengo ya hospitali ya mkoa yawe hospitali ya wilaya, na kuwa hospitali ya wilaya atakuwa chini ya TAMISEMI. Na mimi nataka niwaombe wenzangu wa TAMISEMI watusaidie. Mmetuletea fedha za milioni 500, tutakwenda kujenga kituo cha afya kwenye kata yetu ya Unyambo, ile milioni 500 mliotuletea kwa ajili ya hospitali ya wilaya, ili haya majengo ya hospitali ya mkoa tutakapokabidhiwa na ninyi mtusaidie kuyasimamia, hospitali ya mkoa iwe majengo yake yawe hospitali ya wilaya. Na hili jambo kwa hospitali ya wilaya tutahitaji kuwepo na rasilimali watu, tunahitaji kuwa na watumishi wa kutosha. Wakati tunakabidhiwa tuwe na watumishi wa kuendesha hospitali yetu ya wilaya, tuwe na vifaa tiba vya kuendesha hospitali yetu ya wilaya. Tusije tukakabidhiwa majengo alafu nikarudi tena bungeni kuanza kutembeza bakuli na kuwaomba, jamani, naomba watumishi, naomba vifaa tiba. Hapana. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kazi hii ambayo tunakwenda kuifanya na kuhakikisha jimbo letu la Singida mjini, na sasa tunataka tuweke malengo makubwa ya jimbo hili kuwa jiji likiambatana na jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.